Asante sana kwa kuichagua Jay Media kuwa sehemu yako sahihi kabisa kupata taarifa zote muhimu kabisa. Mimi naitwa Yusufu Debref. Leo maalum kabisa tunamzungumzia K2ga, moja kati ya wakali kutokea Kings Music ambaye anafanya vizuri sasa hivi na nyimbo mbili tayari amekwisha kuziachia kwenye mainstream ya muziki wa Bongo Flava. K2ga ni miongoni mwa wasanii ambao wameonyeshwa demand kubwa sana na watu kuhitaji kile ambacho yeye anakifanya ama kufahamu ni kitu gani anakifanya ama ni historia yake ya kimuziki toka ameanza mpaka hivi sasa ambapo yupo. Na nikaona isiwe kesi nikusogezee pia kidogo umfahamu K2ga namna ambavyo alianza muziki wake na mpaka sasa hivi yupo Kings Music ya Alikiba. K2ga anafahamika kwa jina halisi kabisa la Karim ni jina lake halisi, na K2ga ni miongoni mwa wasanii pia ambao wamekulia kule kipande cha Ukonga, Dar es Salaam. Huko ndo maeneo ambayo yeye amekaa kwa muda mrefu sana. Sasa kati zake za muziki zilianza wakati yupo na band ya Njenje nafahamika kama Kilimanjaro Band, na hapo ndipo safari yake muziki ilianzia, na amefanya hivyo, ameenda nayo kimuziki, amepata uzoefu mkubwa sana chini ya bendi hiyo ya Njenje, na hata Alikiba alimkuta wakati bado yupo Njenje. Wakati yupo Njenje ndio bendi ambayo imemkuza kisanaa, ndipo akapata nafasi ya kusikia kwamba Alikiba anahitaji na watu wa kuweza kusign kwenye chini ya lebo yake. Ndipo ambapo alienda akakutana tena na Alikiba, alikutana na watu wa karibu wa Alikiba. Nazungumzia management ya Alikiba. Ndipo alipofanya audition na kusikia kipaji chake, akaimba, wakaona ana uwezo wa kuimba. Ikamchukua muda kukutana na Alikiba kwa sababu Alikiba alikuwa na mambo mengi pia anayakamilisha ya kisanaa. Of course ikachukua kama wiki moja hivi ndo akakutana na Alikiba pale Mwembe Yanga baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bila kukutana naye, ukiacha kwamba alikutana na uongozi wa Alikiba. Alipokutana na Alikiba wakaenda pale Mwembe Yanga kwenye tamasha ambalo Alikiba alikuwa anaenda kuperform. Alipomaliza kuperform, Alikiba alimuuliza K2ga, unahitaji twende kwenye upande kwenye gari yangu ili twende Tabata ama unahitaji kupanda kwenye gari ya washikaji zako? Kwa sababu K2ga alikuwa amekuja na washikaji zake kwenye gari. Akamwambia, bwana, mimi inabidi nipande na washikaji zangu kwa sababu ndo nimekuja nao. Kwa sababu K2ga kwa maana hiyo alizungumza hivyo kwa sababu alikuwa anahitaji kupata vitu kutoka kwa washikaji zake. Na washikaji zake walimwambia kwamba usiogope, wakikuuliza kitu fulani wewe jibu hivi na hivi na hivi, kitu ambacho kilimpa moyo pia wakati yupo na washikaji zake kwenye gari. Alipofika Tabata, Alikiba pia alifanya tena maamuzi mapya kabisa ya kumpa nafasi aimbe tena mbele yake. Ndipo K2ga akaimba tena. Aliimba vizuri sana na kwa K2ga alimaanisha kwamba Alikiba maybe alikuwa anamjaribu. Lakini K2ga alifanya vizuri baada ya Alikiba kumwambia aimbe, na aliimba vizuri sana, kitu ambacho kilimfurahisha pia Alikiba. Na Alikiba alimuuliza swali moja, hizi nyimbo ambazo umeniimbia unaandika mwenyewe ama unaandikiwa? K2ga alijibu akasema kwamba ninaandika mwenyewe, hajawahi kuandikiwa na mtu. So ni kitu kizuri sana ambacho K2ga alikifanya, na Alikiba alivutiwa na kipaji cha K2ga. Pale pale akamwambia na uwezo wa kukusaidia kwa sababu muonekano na kitu, lakini kitu ambacho alimsihi zaidi ni kuweza kubadilika style ambayo anaimba, kwa sababu wakati anaimba Alikiba alisema kwamba anajiona yeye, yani anajisikiliza yeye. Kuna namna ambavyo K2ga anaimba basi ana cop something kutoka kwa Alikiba, ndio kitu ambacho Alikiba alikizungumza. Lakini washikaji zake ambao walikuwa wamekuja nao, kwa sababu kuna watu wengi, walimwambia Alikiba msaidie huyu aache kuimba style hii ambayo anaimba, kwa sababu alikuwa anaimba kama Alikiba. Lakini Alikiba aliwajibu akawaambia kwamba huyu hawezi kubadilika, atabadilika kidogo sana, lakini kubadilika kwake sio hivyo kote ambapo watu tunategemea. Kwa hiyo style yake ni hii ya kuimba, so tumwache hivyo hivyo aendelee kuimba, ndio kitu ambacho Alikiba aliwajibu. So kwa namna hiyo ambavyo watu sasa hivi wanamtazama K2ga anavyoimba anafanana na Alikiba, ndivyo ambapo alienda mwanzo na akaimba hivyo hivyo, na style yake anavyoimba hivyo hivyo siku zote. So ni kitu ambacho amekuwa nacho. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anamsikiliza Alikiba kitambo, basi ana copy something kutoka kwake. Sio mbaya. Tunaona wasanii wengi pia wakubwa wanafanya hivyo. Kwa K2ga pia imekuwa ni jambo zuri sana, na ni miongoni mwa wasanii kutokea Kings Music ambao wanakubalika sana mtaani. Kazi zake zinakubalika, na ukiangalia hata historia yake ya sanaa toka ameingia Kings Music, toka Kilimanjaro Band, ameonekana kazi zake zinaenda sana. Hata ukiangalia the rate kupitia akaunti yake ya YouTube, unaweza ukaona ni msanii ambaye amefanya kazi mwenyewe, lakini kazi zake zote zina views wengi sana. Hata akaunti yake ya YouTube ukimtoa Abdukiba, wale wasanii wengine wote amewaacha kwa subscribers.
Ni msanii ambaye anafanya poa na anakubalika sana, na hata mashabiki, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba K2ga ni Alikiba inabidi awekeze sana kwa sababu ni msanii ambaye anakubalika sana mtaani. Kuna support kubwa sana anaipata kutokea mtaani kutokana na kazi yake. Sijui ni nyota ama ni nini. Lakini kubwa zaidi ni kwamba K2ga ni miongoni mwa wasanii ambao wanakisha kipande cha Ukonga kama nilivyokuambia awali, na msanii sanaa yake ilivyoanza kutokea Njenje Kilimanjaro Band. Na ukiacha hivyo, amewahi kupita kwenye platform kubwa sana za kusaka vipaji Tanzania kama BSS, ambapo alipita miaka kadhaa imepita akiwa pamoja na Chidi nakumbuka, na alifanya hivyo lakini hakufanikiwa kupita. Ilikuwa ni katika harakati za kutafuta tobo kwenye game ya muziki. Sasa kama unakumbuka chochote kuhusiana na K2ga, hii ni historia yake fupi sana. Na K2ga ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa, ni msanii wa kwanza kuwa chini ya Kings Music ukimtoa Abdu Kiba. Ni msanii wa kwanza kusainiwa na Alikiba chini ya Kings Music, yani wa kwanza kuwa chini ya Kings Music chini ya Alikiba ni K2ga. Sasa nakupa nafasi pia kuweza kuniambia una chochote cha kuniambia kuhusiana na K2ga, maybe unakifahamu, mimi sijakizungumzia hapa kwa sababu nimekupa tu short profile kuhusiana na K2ga, safari yake ya kimuziki mpaka hivi sasa, na tunaona ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana. Alienda pia Oman kule akakaa kwa muda mrefu sana, watu wakajiuliza ameenda kufanya nini huyu jamaa, lakini kubwa zaidi ni issue nzima ya kisanaa. Akatembelea ubalozini pale Tanzania nchini Oman, I mean huko Oman, na ikawa ni issue kubwa sana na nzuri pia. Watu wanafurahishwa na kipaji chake. Niambie chochote unachohisi sijakizungumzia kuhusiana na K2ga kupitia akaunti ya Instagram ni Jay Media, lakini pia kupitia YouTube subscribe na pia bonyeza alama ya kengele uweze kupata taarifa zote muhimu kutokea hapa hapa Jay Media. Mimi naitwa Yusuf.